Tarehe 31 mwezi wa 5 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Kante gumzo kila kona. Huyu ni mchezaji wa Chelsea na Chelsea ikichukua ubingwa wa UEFA Champions League, yeye akiibuka mchezaji bora katika mchezo huo. Geita Gold mabingwa FDL. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Mkwasa sasa aipania tena Simba Sports Club katika mchezo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza. Ikumbuka tu kuwa mchezo wa kwanza Simba walikubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Mkwasa ambaye ana vinasaba vya Dar es Salaam Young Africans, na hawa Ruvu Shooting nao wanaipania Simba kwani mara nyingi wao wanajiita Chelsea ya Bongo au Manchester City ya Bongo, kwa maana kwamba wanacheza mchezo mzuri. Basi tutaona katika mchezo huo itakuwa namna gani. Je, Mkwasa atatoboa tena katika mchezo huo kama jinsi ilivyokuwa awali ama namna gani mbele ya Didier Gomes? Habari nyingine katika gazeti nasema Majaliwa kufungua michezo shule za sekondari na msingi. Na habari nyingine nasema Geita Gold mabingwa daraja la kwanza. Dogo Janja kutoa msaada wodi ya wazazi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na aliyeipa ubingwa Chelsea atamba. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes asema ubingwa sasa njia nyeupe Simba, ni baada ya ushindi dhidi ya Namungo FC. Hesabu za pointi 3 kileleni, mechi 3 mkononi za Mkuna, huku akifunguka kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mapinduzi arejea kuipaisha Yanga Sports Club. Huyu ni Mapinduzi Balama, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye aliwahi kumtungua Aishi Manula wa Simba Sports Club goli la mbali kwelikweli na kuweza kutrend kwelikweli goli hilo, Simba na Yanga zikitoka sare ya magoli 2-2 msimu uliopita. Tuchel asema ubingwa kunipa mkataba mpya. Na gazeti linapambwa na habari picha wachezaji wa Chelsea wakishangilia kombe lao, huku gazeti likisema mwaka wetu, ina maana Chelsea ni mwaka wao. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes ya hesabu siku za ubingwa. 3-1 matokeo iliyopata Simba katika mechi ya kiporo dhidi ya Namungo FC. Kumbuka hadi kufikia dakika 80 Namungo FC walikuwa wakiongoza dhidi ya Simba Sports Club goli 1-0, lakini baadaye Simba chini ya Gomes waliweza kupindua matokeo hayo na kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 ndani ya dakika 10 tu zilizosalia za mchezo huo. Habari nyingine katika gazeti nasema Tuchel tambo kibao. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nabi hajakata tamaa. Boko Star anayewakilisha vyema wazawa. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa nasema waziri mkuu kufungua mashindano ya UMITASHUMTA UMISETA kitaifa. Habari nyingine nasema Boko asema jitihada na kujitoa dhidi ya Namungo ndio siri ya ushindi wao. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Yanga warahisishiwa kumpata mshambuliaji huyu wa Kaizer Chiefs. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mo Dewji ampa shavu Mondi. Tanga kukosa timu ligi kuu 2021 2022. Zamani pale endapo timu ya Coastal Union itaporomoka daraja, hivyo mkoa wa Tanga utakosa timu ya ligi kuu Tanzania bara. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mastaa wanne wampa jeuri Nabi. Kitaeleweka tu. Yanga imerejea kambini leo na mzuka umeanza upya kwa nyota wake. Habari nyingine kubwa katika gazeti nasema Gomes asema atoa siri. Gomes atoa siri Ya Morrison. Mataji tu. Simba inahitaji mataji tu. Simba inahitaji pointi 13 katika mechi zake 8 kutoa ubingwa VPL. Endapo itashinda michezo hiyo, endapo itajikusanyia pointi hizo 13, basi hakuna timu nyingine yoyote yenye uwezo wa kuzifikia pointi hizo ambazo sasa michezo 4 na mchezo mmoja ambao wanatakiwa tu kupata sare ili waweze kuwa mabingwa wa VPL. Mtu na nusu. Morrison alijifunga bao kali ambalo limemuibua kocha Gomes. VPL Alhamisi, Ruvu Shooting versus Simba saa 10 kamili jioni CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza. Na habari nyingine nasema Ronaldo azidi kunukia Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Nyie kumbe Messi bado. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Basi bado nini? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili tunapamba na habari kubwa inasema kwani nyie mlitakaje? Chelsea wakichukua ubingwa mbele ya Manchester City, ubingwa wa UEFA Champions League. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji hawa wa Chelsea wakiwa wanashangilia kombe la ubingwa wao huo wa UEFA Champions League. Gazeti la Za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Nabi bado aota mataji. Nabi bado aota mataji. Gomes asema tupo vizuri. Uko Ulaya ni Chelsea Ulaya 2020-2021. Na habari nyingine katika gazeti hili ukurasa wa mbele napambwa na habari kubwa inasema Okwi nahodha mpya Uganda Cranes. Mbunge kuweka taa viwanja vya Malindi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Kocha Xavi aishauri jambo ZFF. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema Morrison ampigia simu bosi GSM. Pata kolamu mpya ya Suleiman Matola ndani ya gazeti hili la Championi Jumatatu ya leo. Huku wakijiandaa na Ruvu Shooting, kigogo mmoja atimuliwa Simba. Aya, mambo ameanza kunoga. Nabi ataja majembe matatu mapya Yanga. Na habari nyingine nasema beki AS Vita agomea mkataba. Na habari nyingine nasema Boko atoa kauli ya kutisha Simba. Bao 4 za zuia safari ya Manula Mamelodi ni zile zilizofungwa na timu hii ya Kaizer Chiefs kule nchini Afrika ya Kusini. Basi tumalizie gazeti hili la Ijumaa katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zari atua da kwa Mpalange. Habari kamili katika ukurasa wa 2 na wa 5 ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Na habari nyingine nasema Mondi amponza Akothee. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Mtoto wa Komba adai kufanyiwa unyama na polisi. Basi gazeti hili la Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 31 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.